Ujenzi wa miundombinu ya afya pamoja na urekebishaji kwa maana ya ukarabati au kuongeza huduma katika vituo vya afya pamoja na zahanati. Tuna takribani zahanati 30 na vituo vya afya takribani 20 ambavyo katika kipindi hiki cha miaka mitatu vimewezeshwa. Nikisema kuwezeshwa, maana yake kuna ambavyo vimejengwa upya katika awamu ya kwanza na vingine awamu ya kwanza na ya pili. Kuna ambavyo vimekamilishwa ambavyo na hasa zahanati ambazo zilikuwa hazijakamilika. Kuna ambavyo vimeongezewa huduma na hasa huduma za upasuaji na huduma za mama na mtoto. Lakini kuna ambazo zimeboreshwa kwa maana ya uongezaji wa vifaa tiba pamoja na watumishi na utaalamu wa kitabibu kwa ujumla wake. Lakini katika kipindi hiki tumeweza kupata hospitali ya mkoa wa KATAVI mpya ambayo imeanza kutumika tangu mwaka 2023. Tumepata pia hospitali 4 mpya za halmashauri za wilaya na tumepata ukarabati mkubwa wa hospitali ya wilaya ya Mpanda. Na kwa maana hiyo sisi Wanakatavi kwa kweli hatuna budi kuendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameitazama kwa mapana makubwa kabisa sekta hii ya afya katika mkoa wetu wa KATAVI. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utaratibu huu wa madaktari wa Rais Samia kuzunguka katika mikoa yote kwa ajili ya utoaji wa huduma za kibingwa. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa utaratibu huu ambao unatupa nafasi na unatoa fursa kwa wananchi ndani ya mkoa wa KATAVI na mikoa mingine ambako utaratibu huu unafanyika, wananchi kuweza kupata huduma za kibingwa ambazo wakati mwingine hazipo katika maeneo yetu. Lakini kwa kipindi ambacho mtakuwepo, basi wananchi wataweza kupata fursa ya kuweza kupata huduma za kibingwa. Na nafahamu ufanyaji wenu wa kazi ni mzuri sana, kwamba kama kuna mwananchi ambaye atahitajika kwenda kupata huduma kubwa zaidi au kwa upana zaidi katika hospitali za rufaa za kitaifa, naamini kwamba itafanyika namna hiyo. Lakini inatusaidia pia kuweza kufahamu kwamba wananchi wetu katika mkoa kama nguvu kazi ya taifa, afya zao ziko namna gani. Mara nyingi mnatuambia madaktari, inawezekana unatembea unafanya kazi zako, lakini kumbe una ugonjwa, na hasa haya magonjwa yasiyoambukiza. Kumbe una ugonjwa fulani ndani ya mwili hufahamu, mpaka labda siku unakuja kucollapse au unakuja kupata tatizo fulani ndio unakwenda hospitali kucheki. Naamini kwamba mojawapo kati ya mambo mtakayoyafanya pamoja na kutoa hizo huduma, lakini masuala ya vipimo, watu kuweza kubaini kwamba labda huenda na tatizo limeanza, aweze kuchukua hatua gani ili kuweza kukabiliana na tatizo hilo. Lakini kingine, naamini mtakuwa mnafanya pia hamasa kwa wananchi wetu, na hamasa tunayohitaji sana katika mkoa wa KATAVI, hamasa ya wananchi kuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi kwa ajili ya kuepuka magonjwa haya ambayo yasiyoambukiza, lakini hamasa ya wananchi kupata lishe bora, lishe sahihi kwa watoto wadogo, lakini na kwa watu wote, vijana, wazee na hata umri wa kati. Lishe sahihi kwa maana lishe ambayo ina virutubisho muhimu na lishe ambayo haiendi kuharibu afya za wananchi. Lakini hamasa nyingine ambayo tunahitaji ndani ya mkoa wa KATAVI ni ile ya kuendelea kuhamasisha wamama wajawazito kuwahi kwenda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya mapema kwa ajili ya kugundulika kwamba kama kweli ni mjamzito, basi aanze kupata huduma na ushauri mapema kabla hajafikia mahali pa kuweza kupata matatizo ya uzazi. Hayo ni machache kati ya mambo ambayo tunatamani na tunajua mnayafanya, lakini tunatamani myahimize zaidi mtakapokwenda kwenye halmashauri zote. Kwa niaba ya wananchi wote wa mkoa wa KATAVI, nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana katika mkoa wetu wa KATAVI, na mimi niwatakie kila laheri katika huduma ambazo mnakwenda kuzitoa katika mkoa wetu wote wa KATAVI. Niwakaribishe tena siku nyingine baada ya awamu hii kupita, basi zije na awamu nyingine kwa manufaa ya wananchi wa mkoa wa KATAVI kuweza kujua hali ya afya zao, kuweza kupata matibabu ya kibingwa, lakini kuweza kupata hamasa ya mambo mbalimbali ikiwa ni pamoja na haya niliyoyaeleza, mambo ya mazoezi, mambo ya lishe pamoja na mambo ya uzazi salama. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Tuna matarajio makubwa kutoka kwenu ya oye, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Afya oye! Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Naitwa Dr. Jonathan Mdeno, ni mganga mkuu wa mkoa wa KATAVI. Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza Kutuletea madaktari bingwa wa Mama Samia ambao tutawapeleka katika halmashauri zote tano, na katika kuna bingwa wana tofauti tofauti ambao katika kipindi chote cha siku wiki moja watatoa huduma katika hospitali za wilaya kwa kushirikiana na madaktari walioko katika halmashauri zetu pamoja na walioko hapa mkoani ili kuweza kufikisha huduma za kibingwa katika kwa wananchi. Kwa hiyo ujio wao ni faraja kwa wananchi wa mkoa wa Katavi na ambao wengi wao hawana uwezo wa kuweza kusafiri mbali kutafuta huduma za kibingwa, lakini sasa serikali imeweza kuona umuhimu wa kuweza kuwaleta madaktari hawa bingwa katika maeneo mbalimbali na kutembelea katika halmashauri zetu, na hata wale ambao hawana uwezo wanaweza kukutana nao wakaweza kuwapa washauri. Tumepata madaktari bingwa zaidi ya 30 ambao kila halmashauri itakuwa na madaktari 9 wa fani mbalimbali, fani tofauti, na ambao watakutana na wananchi na kuwahudumia katika maeneo hayo. Vile vile watawajengea uwezo madaktari walioko katika halmashauri hizo ili waweze kuendelea kutumikia wananchi na kuwahudumia kwa huduma ambazo ni bora na kuweza kuendelea kuboresha utoaji wa huduma katika halmashauri.